Wanapojitokeza baadhi ya Watanzania wakataka kutuondoshea imani yetu kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, huo ndio uchochezi na ni kuvuruga amani ya nchi. Hivyo tunapaswa tusikae kimya, tuwakemee hao, tuwakataze hao kumvunjia heshima Mheshimiwa Rais. Mwisho wa kunukuu.
Mimi naitwa Khamis Mataka, wengine husema Sheikh Khamis Mataka, ni katibu wa taasisi ya mashehe na wanawazuoni wa Kiislamu Tanzania, lakini pia ni mwenyekiti wa halmashauri kuu ya taifa ya BAKWATA na ni mwenyekiti mwenza pia wa kamati ya dini mbalimbali, Interfaith Standing Committee on Economic Justice and Integrity of Creation, inayowaleta pamoja TEC, CCT na BAKWATA. Lakini hapa leo nipo kama katibu mkuu wa taasisi ya mashehe na wanawazuoni wa Kiislamu Tanzania, na tunaye hapa Sheikh Muhammad Eid Muhammad Abu Eid, yeye ni mratibu wa taasisi yetu ya mashehe na wanawazuoni wa Kiislamu Tanzania.
Omba Watanzania wote tumpongeze sana mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika maeneo matano. Nachukua fursa hii adhim kuwaomba Watanzania wote tumpongeze sana mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika maeneo matano. Eneo la kwanza ambalo tumpongeze, tuchukue zile T6 tuzivishe hapo. Eneo la kwanza ni hili tatizo lililozuka la upandaji wa bei ya nishati ya mafuta. Eneo la upandaji wa tatizo la bei ya mafuta. Narudia kusema, nachukua fursa hii adhim kuwaomba Watanzania wote tumpongeze sana mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika maeneo matano. Eneo la kwanza, tatizo la upandaji wa bei wa nishati ya mafuta, na kuwakumbusha Watanzania kwamba kwanza tuelewe kwamba tatizo la upandaji bei wa nishati ya mafuta si tatizo la kitaifa, kwa maana ya kwamba si tatizo la Tanzania pekee ambalo ni tatizo letu ambalo tunalo humu ndani pekee yetu, tukilinyoosha lishakaa sawa. Tatizo haliko hivyo, bali ieleweke kwamba hili ni tatizo la kimataifa. Kuna nchi nyingine nyingi zipo katika mapambano ya kutafuta utatuzi, kutatua changamoto hii. Lakini kwa hapa kwetu Tanzania tumemshuhudia Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan akichukua hatua. Tena kwa wale ambao wanafuatilia, tulipata kuona mkutano uliofanyika usiku usiku, akichukua hatua kwa serikali, na hatua alizochukua yeye ni kutoa ruzuku ya shilingi bilioni 100 na kuielekeza wizara husika na mamlaka zinazosimamia suala la nishati ya mafuta kuanzia mwezi wa Juni mwaka huu kuwepo kwa unafuu katika bei na upatikanaji wa nishati hiyo. Katika hilo la kufikia mahala kwamba anakaa na wenzake kutafuta utatuzi, wamepata njia elekezi, anatuelekeza, anatupa tamaa na faraja kwamba kuanzia mwezi Juni kuna unafuu. Tuchukue zile T zetu sita tuziweke pale, tumpongeze, tumuombee dua, na kama kuna mahala pa kumshauri tumshauri, lakini tutambue basi kwamba tunaye kiongozi ambaye anajali kile ambacho sisi kinatuumiza, tunaye kiongozi ambaye anathamini vilio vyetu. Eneo la pili, swala la kupandisha mishahara ya watumishi wa umma, na lenyewe amelifanya kwa usalama mkubwa na kwa utaalamu mkubwa kiasi cha kupandisha mshahara wa kima cha chini kwa asilimia 23.3 na kupunguza baadhi ya kodi za makato kwa wafanyakazi, jambo ambalo halikufanyika kwa muda usiopungua miaka 6. Basi katika hilo pia chukua zile T zako sita alafu weka pale. Ukishaweka pale, lete mishahara, lete ilivyopanda na lete mfumo aliyoutumia yeye ambao kwa hakika Ndio unaoitwa uongozi. Sisi huku katika dini tunaita wa amruhum shura bainahum, mambo yao wao katika uongozi ni kushirikiana kati yao. Na pamoja na kwamba kiongozi urais ni taasisi, lakini bado ametaka atengeneze ushirikiano tena wa kuonekana, Watanzania wajue kwamba kuna watu wametafakari, wamesikiliza, wamejadili, na sasa bwana, asilimia ambazo hazitatuumiza na Mtanzania atafaidika na nchi itakwenda ni hizi hapa. Wewe tu uongozi shirikishi, chukua zile T6 ziweke hapo. Tumpongeze Mheshimiwa Rais sana sana sana, na pia tumuombee Mungu sana sana sana. Eneo la tatu ni mfumo wa kuendea utatuzi wa changamoto za kisiasa nchini. Mfumo wa kuendea utatuzi wa changamoto za kisiasa nchini kwa kuunda kikosi kazi kilichowashirikisha vyama vingi vya siasa na viongozi kadhaa ili kuratibu maoni ya wadau wa demokrasia. Changamoto hizo ameamua kutaka kuzimaliza au kuzipunguza kwa mfumo huo. Tumeangalia tangu mwanzo, ni kiongozi anayependa ushirikiano, ni kiongozi asiyetawaliwa na mimi mimi mimi, ni kiongozi anayetawaliwa na Utanzania, na Utanzania maana yake ni ushirikiano. Huu ni ubunifu wa hali ya juu sana. Kwa basi Watanzania tuchukue zile T zetu tuweke pale, tukikumbuka tu kwamba kuna wenzetu wanakaa kukaa wanakusanya maoni au wenzetu, na yale maoni wanaoyakusanya baadaye watampelekea Mheshimiwa Rais. Na tumeshaanza kuona hapa, tumeshaanza kuona kwamba kumbe hii tabia njema hii ya kupenda kutatua changamoto kwa kuzigawa na kushirikiana akili nyingi, kisha yeye anakubali, kumbe hii ni hulka yake. Kwa huu ni kiongozi mwema ambaye hakuna haja ya kumkashifu na kumsema vibaya, zaidi ya kubeba yale ambayo unaona ni maoni ukayafikisha mahala panapostahili kupelekwa hayo maoni. Eneo la nne ambalo tumpongeze Mheshimiwa Rais ni ubunifu wake wa kutafuta watalii. Kutafuta watalii kwa kuhamasisha utalii na kuitangaza nchi yetu ya Tanzania kwa mfumo wa kuandaa filamu maalum ambayo inajulikana sasa kwa jina Tanzania The Royal Tour. Tumpongeze sana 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 Mheshimiwa Rais Samia, kwani ametutengenezea mtaji endelevu. Kwa kama ni tangazo la kibiashara, maana yake itakuwa ni tangazo ambalo ni endelevu. Kwa hiyo huu mfumo huu wa kutangaza biashara utalii kwa mfumo ule, mcheza kwao hutunzwa. Tuchukue zile T6 tumuombe, tumpongeze na tutoe ushirikiano kwake, na kamwe tusimbeze na tusimkwaze. Eneo la tano, tumpongeze sana tena sana kwa uvumilivu mkubwa alionao kutokana na matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii kwa baadhi ya Watanzania kusema chochote kwa kumkebehi Mheshimiwa Rais na kumdharau Mheshimiwa Rais, huku baadhi ya Watanzania wakidhania kwamba uhuru wa kumiliki bando ndio uhuru wa kusema bila ya mipaka. Unakuwa una kisimu chako, ushaingia kwenye mtandao, unaweza tu kumsema kiongozi kwa unavyopenda bila kujali miko ya uongozi, bila kujali heshima ya uongozi, bila kujali hata ule umama. Maana usipomheshimu mama mwenzako yaonekana uko kuwa na mama yako umheshimu pia. Eneo hilo Mheshimiwa Rais anaona na anasikia anavyolaumiwa hata kwa yale yasiyohusika moja kwa moja, lakini anavumilia, wala hatumii mabavu kuzuia, bali anatumia busara na hikma. Tumshukuru sana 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 na tumpongeze Mheshimiwa Rais Samia kwa uvumilivu huo wa hali ya juu sana. Ndugu zangu wanahabari, kwa kuhitimisha, niwaombe Watanzania wote tudumisheni amani, kwa kila mmoja wetu kumpa amani mwenzake, na amani hiyo iwe pana. Kila Mtanzania ampe mwenzake amani, lakini amani yenyewe iwe ni pana. Tusitukanane, tusidhalilishane, tusivunjiane heshima sisi kwa sisi, pamoja na kutowavunjia heshima viongozi wetu, ili tusiwarithishe mirathi ya utovu wa adabu watoto wetu na vizazi vyetu. Mtoto wako uliyemzaa akikuona wewe Unamdhalilisha mama mwenye umri wa takriban miaka 60, kuna kitu ataiga ule mtoto wako. Mtoto wako akikuona wewe kiongozi wako, tena kiongozi wa juu wa nchi, unamtamka kwa lugha mbaya na lugha chafu, yule mtoto anajifunza ujue. Kesho na kesho kutwa utaonja wewe ladha na machungu ya ubaya huo unaofanya leo. Kwa hiyo tuheshimiane ili turudishe nidhamu katika nchi yetu. Na yoyote mwenye madai yake halali ayawasilishe katika vyombo husika, kwani nchi hii ndugu zangu ni yetu sote, tuilinde sote, tuitetee sote. Na kwa bahati nzuri tumepata mfano mwema kwamba Mheshimiwa Rais huyu kumbe anapounda kamati kisha ile kamati ikamletea, kumbe anathamini, kumbe anafata. Kwa hiyo si mtu ambaye akiamrisha au akitaka ushauri alafu ule ushauri haufanyii kazi, kumbe anaufanyia kazi. Kwa hiyo hata hawa wenzetu wanaokaa kujadili hali ya siasa, tuna tamaa ya asilimia zaidi 90 tu, zaidi ya 90 kwamba watakachokileta huyu mama yetu huyu atakifata, atakibeba yeye kama mkuu wa nchi na kutuambia ni hiki. Sasa rais mwema wa aina hiyo hakuna haja ya kutoa maneno ambayo yanakosa ladha, kwa sababu mahala pa kupeleka maneno papo na mwenyewe huwa anafata. Sasa hii sehemu inabidi kila Mtanzania awe anamwambia Mtanzania mwenzake. Kwa hiyo ndugu zangu, Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumpongeze, tumuombee, tumuunge mkono, tumshukuru kwa mema anayotufanyia, tumsaidie pia panapo tunahisi kwamba hapa tuna mawazo mazuri, tuyafikishe mahala panapostahili kupelekwa hayo mawazo. Kama tuna ushauri pia tumshauri kama tunao, lakini tusimkwaze. Kumkwaza mojawapo ni kule kutothamini anachokifanya. Utadhani kile alichokifanya hakituletei maslahi, wakati maslahi tunayaona. Kwa hiyo tusimkwaze, lakini pia tusimbeze. Tusimbeze kwa sababu ni kiongozi wetu, na alhamdulillah ameshatufungulia mazingira yeye kupokea ushauri. Kwa kubeza hakutusaidii, badali yake kunaturudisha nyuma na kuweka taifa la wabezaji.